Kodi ya afisi yake na afisi ya huyo rais mstaafu, huku wafanyakazi wake wakihangaishwa na maafisa wakuu wa serikali. Dalmas Sakali anaarifu.
Kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Julai mwaka jana, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alijitokeza paruanja na kulalamikia masaibu ambayo alikuwa akipitia tangu serikali ya Rais William Ruto kuingia madarakani. Kwenye kilio hicho, Kenyatta alilalamikia jinsi alikuwa amenyimwa ofisi ya kuhudumu, kutumia pesa zake kuweka mafuta kwenye magari yake, katika kipindi ambacho mwanawe Jomo alikuwa pia anahangaishwa na serikali kwa madai ya kumiliki bunduki kinyume cha sheria. Mwaka mmoja baadaye na miaka 2 tangu aondoke mamlakani, hali inaonekana kuwa ile ile. Kulingana na msemaji wa ofisi ya Kenyatta Kanze Dena, kati ya jumla ya shilingi bilioni 1 ambazo ofisi ya Kenyatta ilitengewa kwenye bajeti ya mwaka 2022-2023 na mwaka wa kifedha wa sasa, ofisi hiyo imepatiwa tu shilingi milioni 30.
The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation.
Dena aidha anasema serikali ya Rais Ruto imekataa katakata kugharamia kodi ya ofisi ya Rais mstaafu Kenyatta kama inavyohitajika kisheria, akilazimika kukidhia gharama hizo yeye mwenyewe.
Now, with no response from State House and a lack of commitment to finalize on the issue of the office space, His Excellency the former president identified a suitable office space, as you can see where we are, and went ahead to fully furnish and equip it from his pocket.
Pia imebainika kuwa wafanyakazi wa rais huyo wanne wa Kenya wanahangaishwa usiku na mchana.
There is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight.
Zaidi ipo changamoto ya magari.
Magari alionayo rais mstaafu kwa hivi sasa ni magari aliyotoka nayo Kasarani baada ya kuweza kupatiana wadhifa wa taifa la nchi, na ilikuwa ni maelewano kwamba aweze kuchukua magari haya kwa safari ya mpito ili State House ama Ikulu iweze sasa kuanza mikakati ya kuweza kumpa magari ambayo ameweza kupewa kulingana na sheria.
Vilevile msemaji huyu wa Kenyatta amesikitika jinsi wamelazimika kuibua hadharani matatizo wanayokumbana nayo kutokana na hatua ya serikali kukosa kabisa kusikia kilio chao. Barua hii kutoka kwa ofisi ya Kenyatta hadi kwa Ikulu iliyoandikwa tarehe 25 Septemba mwaka jana ikiwa dhihirisho tosha.
Sisi kama ofisi hatujapenda kweli kuweza kuzungumza masuala haya kwenye mhadhara. Tumejaribu sana kadri ya uwezo wetu kuweza kuwasiliana na ofisi hii kupitia nyaraka na hata kujaribu kutafuta nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini juhudi zetu zote zimegonga mwamba.
Taarifa hiyo ya msemaji wa Kenyatta imeonyesha pia jinsi rais huyo amekuwa akigharamia safari zake nje ya nchi katika shughuli anazoziendeleza akiwa rais mstaafu, wito wa kutaka safari hizo kugharamikiwa na serikali zikiambulia patupu. Ni kauli yenye maneno mazito kuhusiana na kile ofisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta inataja kuwa hujuma na vilevile mafadhaiko mikononi mwa serikali hii ya Kenya Kwanza, likiwemo swala la ofisi ya rais mstaafu huyo Uhuru Kenyatta ambayo inapatikana katika eneo hili, bila shaka Uhuru Kenyatta Institute. Sasa macho yote ni kujua na kutazama iwapo serikali itaweza kufanya lolote kuhusiana